Karibu katika dakika 24, na leo ikiwa ni dakika ya kwanza. Yaani leo tunaanza na dakika ya kwanza. Leo tuzungumze suala la kujipenda. Wewe mtu anavyokuambia kwamba kujipenda ni nini? Unaelewa nini? Kujipenda ni ile hali ya kujithamini, kujipa kipaumbele, kujipa umuhimu wewe binafsi katika maisha yako, bila kufikiria kwamba nisubiri watu wengine wanipende. Unapojipenda manake utaona kwamba wewe ni wa muhimu, wewe ni wa maana, wewe ni wa thamani. Na kila utakachokifanya utajifikiria wewe, je, hiki ninachokifanya kinanipa amani ya moyo? Je, hiki ninachokifanya kinanifurahisha katika nafsi yangu? Hiyo itakusaidia wewe kutoingia kwenye maamuzi ya majuto baadaye. Kwa wenzetu wazungu wanasema self love. Self love ni muhimu sana. Unapojipenda maisha yako yanabadilika. Kama ulikuwa ni mtu mwenye hasira, unajikuta ni mtu ambaye una furaha na amani na ni mtu wa kusamehe. Mtu ambaye hajipendi ni mgumu sana kusamehe. Zipo hasara ambazo mtu unaweza ukazipata kama hautajipenda. Mojawapo ni kuwa na msongo wa mawazo. Kwa sababu mtu ambaye hajipendi anasubiri wengine wampende, inampelekea yeye kupata msongo wa mawazo na kusubiria, yani unasubiri mtu mwingine aje akupende. Wakati upendo wa kweli unaanzia ndani yako. Yani wewe kwanza unajipenda. Na ndio maana huwezi kuwa unampenda mtu mwingine kama wewe ndani yako hakuna upendo. Upendo wako binafsi. Na ndio vile vile huwezi kumsamehe mtu mwingine kama wewe hujajisamehe. Unaweza ukashangaa kujisamehe kivipi? Kuna mambo ambayo ulishayafanya, kuna makosa ambayo ulishawahi kuyafanya, ukaumiza nafsi yako. Sasa unakuwa unaishi maisha ya kujilaumu kila siku. Unajilaumu, unasema ninge, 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 ninge. Lakini njia nzuri ya mtu ambaye anajipenda huwa anajisamehe, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Kila mtu anafanya makosa. Unachukua hatua ya kujipenda kwa kujisamehe kwamba ndio nilikosea, ndio nilifanya makosa, ndio ilikuwa hivi na hivi kwa sababu ya ujinga, lakini kupitia yale makosa kuna vitu ambavyo nimejifunza. Sasa hiyo namna ya wewe kujisamehe maana yake inaonyesha kwamba unajipenda, hutaki kujiumiza. Hili ni swala muhimu sana na ni tuseme kwa Kiswahili fasaha, ni swala nyeti sana, yani ni swala la muhimu sana wewe ujipende. Inakuepusha na vitu vingi. Usipojipenda unajikuta unaingia katika msongo wa mawazo, unaingia katika kuchanganyikiwa, Unajikuta maisha yako hayana mwelekeo kwa sababu hujajipenda. Maisha ya kuchanganyikiwa yanatokana na mtu kutojipenda. Mtu anajiua ni kutokana na kwamba hajajipenda. Hebu jipende kwanza wewe. Wewe ni wa thamani sana. Mungu alikuumba, ana kusudi na wewe, Mungu ana mpango na wewe. Jipende. Jipende vile ulivyo. Wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, vile ulivyo jipende. Mungu alivyokuumba, alikuumba kwamba unafaa na unapendeza kuwa hivyo. Na Mungu anavyokutazama, anavutiwa na wewe, anafurahishwa na wewe jinsi ulivyo. Huna haja ya kufikiria watu wengine watanionaje, huu mwili nilionao, ili umbo nilionalo, au hichi kichwa, haya masikio yakoje. Inakupelekea wewe kuanza kujikuta unaingia katika mkumbo wa watu wengine wanavyofanya, kama kubadilisha shape, sijui kwenda kuchonga pua, vitu vya ajabu ajabu. Yani unaenda kurekebisha vile Mungu ambavyo amekuumba, kitu ambacho sio kizuri. My dear, jipende wewe jinsi ulivyo, vile ni mzuri vile ulivyo, hivyo hivyo na masikio yako makubwa, wewe ni mzuri hivyo hivyo, hata kama pua yako kubwa. Yani jinsi unavyojiona, usijione kwa namna mbaya, jione kwa namna nzuri, kwamba kila kitu ambacho Mungu amekuumba ni sahihi, alikuumba vizuri, vyema. Mungu aliona vyema kabisa alivyokuumba, wala hakukosea. Kwa hiyo usichanganyikiwe na mambo ya mitandao, sijui mambo ya trending, ukabadilisha muonekano wako, ukabadilisha umbo lako, ukabadilisha sijui nini, ili tu watu wakusifie, ili tu kuwafurahisha watu. Usiishi maisha ya kuwafurahisha wengine. Kila unachoamua kukifanya, kiangalia hiki ninachokifanya, je, kinafurahisha nafsi yangu? Je, baada ya miaka 10, 5 nitakijutia hichi ninachokifanya?
Kitakuwa na kumbukumbu nzuri kwangu, kitakuwa na kumbukumbu nzuri kwa kizazi kinachokuja, kitakuwa na kumbukumbu nzuri kwa watoto wangu. Mtu kutojipenda ndio kunapelekea athari mbalimbali, ikiwemo na hiyo unakuta mtu anajibadilisha umbo lake, anaona kwamba ipo haijakaa vizuri, anaenda kujibadilisha, anaanza kuona hips, anaona hips hizi hazijakaa vizuri, anajibadilisha. Ni ile hali ya kutojipenda. Maanake mtu ambaye hajipendi hajiamini. Athari nyingine ya kutojipenda ndio hiyo msongo wa mawazo. Ndio unakuta inapelekea mtu anafika hatua ya kunywa sumu na kujiua, kwa sababu hajajipenda yeye, anasubiri watu wengine wampende, na watu wasipo respond kumpenda vile anavyotaka yeye, basi anaona kwamba hafai tena. My dear, Mungu amekuumba kwa kusudi. Ulivyokuja hapa duniani, sijui kwa njia gani, sijui vyovyote ambavyo ulikuja, lakini upo duniani. Mungu anakusudi na wewe, haijalishi ni uko kwenye familia gani, familia tajiri au familia maskini, uko uswahilini, uko ushuani, Mungu anakupenda vile ulivyo. Sijui unapitia nini, sijui una changamoto gani. Hakikisha unajipenda hivyo ulivyo. Pambana na maisha yako kwa ajili yako mwenyewe. Wale waliokukosea unawasamehe kwa ajili yako mwenyewe. Yaani unapowasamehe sio kwamba wenyewe ndio wanafaidika, ni wewe unafaidika. Hutakuwa unaweka vitu moyoni. Na kwa wale wa Kristo tunasoma neno linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni ni mahali pa kuweka neno la Mungu, sio kuwaweka watu na kuwashikilia. Wale waliokukosea wasamehe, waachilie, alafu ishi maisha yako mazuri, jipende, jithamini, self love. Asante sana, leo ilikuwa dakika ya kwanza. Tukutane tena siku nyingine kwenye dakika ya pili. Jifunze kujipenda kwa sababu wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu sana. Ulikuwa na mimi rafiki yako mwenye kujipenda, naitwa Abia Telatela.